Nasaha ni agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ad-dinu nasiha, dini ni nasaha. Wakauliza masahaba, liman ya Rasulullah, nasaha kwa nani? Mtume akawaambia lillahi wa lirasulihi wa liaimmatil muslimin wa ammatihim. Dini inaenda kwa mtindo wa kupeana nasaha na kukatazana mabaya, kuhamasishana kwenye kheri na kuonyana kwenye masala ya shari. Alipoulizwa hizi nasaha nani hasa wa kufanyiwa nasaha, Mtume akasema munasihiane katika kuchunga haki za Allah. Allah ni Mola Muumba, ana haki zake juu yenu, anataka kuona mnazitekeleza, mumtekelezee Allah haki zake. Kwa hiyo huku kutekeleza haki za Allah mnatakiwa muna haki za Allah. Allah ni Mola Muumba, ana haki zake juu yenu, anataka kuona mnazitekeleza, mumtekelezee Allah haki zake. Kwa hiyo huku kutekeleza haki za Allah mnatakiwa munasihiane sana, swala hili msilipuuze. Na aliposema wali rasulihi, munasihiane kwa mtume wake. Binadamu tumeumbwa hatujui kitu, hatumiliki kitu, tumekuja duniani. Lakini ukishakuja hapa duniani unalelewa na walezi wako, unasomeshwa unavyosoma. Kadiri ukikua mwili na akili, basi unakuwa mjanja, maarifa yako yanaongezeka, unakuwa mbunifu, unabuni miradi hii na ile, unatengeneza assets ambazo zina generate income, yani unakuza pato lako. Lakini kama mnavyofahamu, Allah amesema innal insana la yatgha arraahu istaghna, mwanadamu anapojiona mkwasi huwa na batara, huchupa mipaka. Sasa mwenye kupewa mali, mali inampotosha. Mwenye kupewa madaraka, cheo, cheo na madaraka yake vinampotosha, anafanya dhulma. Mwenye kuwa na elimu naye huwa na kiburi kwa sababu ya elimu yake. Hivi ni vitu ambavyo ni neema za Allah na mitihani yake, lakini wengine kwenye hivi hivi huwa wanafeli. Elimu nzuri ya dini mtu kapewa, lakini elimu yake ya dini ikaondosha muamala mzuri na Mola wake, akaharibu kwa sababu ya elimu. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, Allah amemwambia mtume wake, je, unamuona mtu ambaye matamanio ya nafsi yake ndo kayafanya Mungu wake? Yeye anafanya kwa mujibu wa anavyoona, anavyotamani. Kwa yale matamanio humuamrisha yeye akafanya. Anajifeel free, yuko huru kufanya atakalo, kwa sababu ana elimu, kwa sababu ana mali, kwa sababu ana cheo, kwa sababu ana hichi na hichi na hichi. Istaghna, mkwasi. Sasa mtume anaambiwa asidanganyike kwa kuangalia neema walizoneemeshwa nazo watu. Kwa mfano, mtu kakirimiwa imani, anashiriki msikitini swala tano hazimpiti, yeye akamuhesabu huyu ni wangu, huyu mtu mwema. Watu wengine wanaswali lakini swala zao zikawa haziamrishi mema na kukataza mabaya. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Nazifahamu hizo aya za Suratul Baqara. Sasa aya hii niliyoisoma yuko kwenye Suratul Jathia. Allah anamwambia mtume wake asiwapime watu kwa muonekano wao, kwamba kila anayemuona huyu anashiriki swala akamkumbatia, anamuona huyu mtu mavazi yake mazuri, kavaa kisuna, akamtambua tu kwamba ni muumini, mtu wa kheri. Huyu mtu maneno yake matamu kama asali, akatoa fatwa tu huyu mtu wa kheri. Wako watu walikuwa na maneno matamu, watu wakasema kinachowazuia kwenda peponi ni kwa sababu hawajafa tu, lakini walikuwa wabaya sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa Mtume akaambiwa awe na elimu ya kuwafahamu watu na kuwapima vile akigawa majukumu.
Karibu Madrasatul Furqan, kisiwa cha elimu.
Yeye kiongozi mara nyingine huwa anatoa majukumu akawatuma watu kazi, anapewa taaluma ajue mtu mstahiki, competent person, huyu nikimpa jukumu fulani ana elimu nalo, ana uwezo nalo, atalifanyia haki yake. Ndio maana zikaja aya kama hizi, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, hivi we Muhammad humuoni mtu ambaye kafanya matamanio yake ya nafsi ndo Mungu wake? Wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah akamwacha aishi kwenye upotovu juu ya elimu alionayo. Kasoma sana lakini anaishi kwenye upotovu. Alimun dalun wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi. Alafu mtu huyu msomi Allah amepiga muhuri wa ukosefu kwenye usikivu wake na moyoni kwake. Wajaala ala basarihi ghishawa, na Allah amejalia kwenye macho yake mawili yako wazi, anatizama, lakini kama yamewekewa pazia au kizibo. Bimaana masikio yake hayasikii haki ikisemwa kwa sababu ya kibri alichonacho. Moyo wake hauzingatii haki yenye manufaa kwa watu wenye imani, unazingatia shari tu. Na macho yake anatazama lakini haoni haki, anaona yale ambayo kwake yeye ndo kipaumbele. Allah kamalizia ile aya kwa kusema faman yahdihi min ba'dillah, mtu kama huyu elimu anayo kasoma, lakini haitendei haki, anafanya tofauti na hadhi ya elimu alionayo. Faman yahdihi min ba'dillah, mtu kama huyu ataongozwa na nani baada ya kumkataa Allah? Allah kaleta mwongozo wake, katuletea mtume akampa kitabu cha mwongozo, lakini kuna watu wanasoma hicho kitabu alafu hawakitendei haki, wanafanya tofauti na maagizo ya hicho kitabu. Wameletewa mtume lakini hawamuheshimu, wanafanya tofauti na mwongozo wa huyo mtume. Sasa faman yahdihi min ba'dillah, mtu kama huyu ambaye yale ya Allah keshayaacha hanufaiki nayo, sasa huyu ataongozwa na nani mpaka afanikiwe akhira awe katika watu wema? Afala tadhakkarun, hivi nyinyi hamtumii akili zenu vizuri? Nimetoa hii aya